You are watching MZAVA TV Online. Talent skill within.
Kama wazalishaji watawezeshwa na taasisi za fedha kukuza ujuzi na kukuza mitaji yao na kuelekezwa mahali masoko sahihi yalipo. Haya hapa ni ya kubandika tu, masoko halisi jamani yapo. Soko moja, sielewi kwa nini raia wa nje wanaingia mpaka mashambani kwetu kununua bidhaa mbichi. Yaani hiyo nayo ni tatizo lingine kubwa sana. Ninyi watu wa Arusha hapa mnaruhusu yule mpaka unapitisha hao watu wanakwenda mkuu wa wilaya uko hapa. Si wanapita hapa kwako? Na tumeongea, tukienda kule Karatu, wewe unatoka Karatu unajua. Mangola kule ndani ndani unakuta Waganda na Wakenya wamejaa hivi, ni ndugu zetu ndio, lakini sokoni hii ni vita bwana. Sokoni wakute chakula mahali kinauzwa kwa thamani. Maana wakikichukua kitunguu pale wakienda kukifunga wakasema cha kwao, unazuiaje? Wakati huo umemuuzia bado kibichi. Si amenunua nguvu yako. Sasa wale wazee wanauzaga yale matuta yanauzwa, alafu hawajui zao la mwisho linaisha namna gani. Hapa pia taasisi za utafiti, taasisi za tafiti katika sekta hizi ni muhimu sana sana sana. Sekta ya kilimo ina watafiti wake, sekta ya uvuvi ina watafiti wake, sekta ya mifugo ina watafiti wake, si ndio? Hizi tafiti zianzie vijijini, wasije na vitabu kijijini. Sisi hatujazoea kusoma soma ndio nizalishe. Tumezoea kuambiwa fanya hivi, ongeza hivi, weka hivi, alafu nifundishwe polepole kuweka kwenye kitabu, niingize kwenye kitabu, nizalishe, nipeleke sokoni, ama nizalishe, nyinyi mnaojua masoko mje mchukue. Taasisi hizi nazo bado ni kizungumkuti. Tunavyo vyuo vikuu vya kutosha kwenye kanda hii. Tunacho chuo cha taifa kile cha SUA ambacho kinashughulika na mazao haya yote matatu, lakini pia hapa Kilimanjaro tunacho chuo kikuu cha ushirika ambacho watu wanaozalisha kwa pamoja kiushirika wanatakiwa wapate maarifa kutoka kwa wale vijana wanaofanya tafiti za masuala ya ushirika kutoka chuo cha ushirika. Lakini licha ya kwamba chuo cha ushirika kiko Kilimanjaro, ushirika uliokufa namba moja ni wa wapi? Ni wa Kilimanjaro. Nauliza ushirika, huwa mnasoma, mnalala, mnafanya nini? Inawezekanaje? Yaani ni kama kusema watu ambao wanaishi mtoni hawaogi. Yeah? Yaani unaishi mtoni, maji yanapita, ni kuchota tu ulete nyumbani uoge. Yaani taaluma isiyozaa matokeo ni sawa na mtu anayetembea uchi. Huwa tunapenda kucheka walevi, chekeni walevi, sababu mlevi anaweza kufanya chochote. Lakini mtu mwenye maarifa anatembea uchi, anasikitisha sana. Utaalamu usiozaa ni sawa na kiumbe tasa. Taaluma tasa hapana. Mwisho sasa wajitokeze watuambie, kwenye kilimo tunataka kwenda sawa, twendeni utaratibu huu. Kwenye uvuvi tunataka kwenda sawa, twendeni hivi. Kwenye mifugo tunataka kwenda sawa, twendeni hivi. Na leo hapa mimi nitumie hili jukwaa langu niombe zile ranchi za vijiji, jamani, Nane Nane ijayo zionekane. Tukija maafisa kilimo wetu na mifugo, msituonyeshe tena yale mabanda, tuonyesheni mifugo itakayotoka kwenye ranchi tutakazozianzisha kuanzia mwezi huu wa 8 au wa 9 mpaka mwezi wa 8 mwakani. Hiyo mifugo itakuwa tumejua tunaelekea wapi, hatuendi wapi. Alafu kwenye uvuvi na nini, tutakwenda kulingana na fursa za uvuvi, kwa sababu sasa tumeanza kuweka mabwawa ya uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo vyuo vikuu vitupe ushauri wa kitaalamu kutokanao na uwepo wa taasisi hizi, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu cha ushirika ambacho nimekitaja, kwa shughuli zote zinazofanywa kupitia ushirika. Uhusiano huu sasa kwa hizi taasisi zote kuanzia mzalishaji, mnunuzi, msindikaji na kadhalika mpaka mlaji, uhusiano huu ukifanya kazi sawasawa kutoka kwa mzalishaji mpaka kwa mlaji, utaimarisha sana shughuli zetu, utakuza uchumi wetu, utatuchangamsha na sisi katika maisha yetu. Tanzania yenye heri, yenye uchumi unaokua inawezekana. Naomba tuseme hilo pamoja. Tanzania yenye heri, yenye uchumi unaokua inawezekana. Kanda ya kaskazini yenye heri, yenye uchumi unaokua inawezekana, kila mmoja akifanya jukumu lake ipasavyo. Kwa hiyo inahitaji tu nyongeza ya ubora katika mnyororo huu wa thamani na sio mnyororo wa hasara. Tuachane kabisa na hii dhana ya mnyororo wa hasara ili tujenge mnyororo wa thamani kufikia malengo ambayo tunajiwekea. Uzalishaji unaotegemea mvua bila umwagiliaji nao umeonekana Kutowezekana sasa. Mvua inazidi kupungua kadiri mazingira yanavyozidi kuharibika. Kwa hiyo sekta nyingine ambayo haikuingizwa hapa ni sekta ya mazingira, kwamba tusipoboresha mazingira yetu, kilimo chetu kitakuwa cha shida, mifugo yetu itakwenda kwa shida, samaki wetu watakwenda kwa shida, na mwisho sisi wenyewe tutaingia kwa shida, na itatuwia vigumu sana kukuza uchumi wetu. Sasa ni matarajio yangu kwamba baada ya maonyesho haya tutafanya mapema tena tathmini ile, kwa sababu sisi tulioko hapa karibu ni sisi ambao tunahusika na usimamizi wa shughuli hizi. Mtuitishe tena Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na taasisi zetu hizi za fedha, za ubora, za kitu gani, tukae pamoja tuseme hii kanda ya kaskazini tunataka kuipeleka namna gani. Pengine tunaweza kufanya kwenye mikoa, kila mkoa ufanye ya kwake. Mimi nilitaka sana sisi tufanye ya kwetu ndio tuje kuleta hapa kama kitu ambacho tumekifanya, lakini tumeshindwa kwa sababu ya majukumu mbalimbali. Tutakutana baada ya nane nane, lakini niombe na mikoa mingine mfanye, ili tutakapokutana pamoja kwenye tathmini sasa, tathmini tusaidie kusema tumejikuta tuko hivi, nane nane tumefanya hivi, nane nane zijazo tubadilishe na kwenda na malengo tofauti kabisa. Tathmini hii itusaidie pia kutupa mrejesho ni mkoa gani unanufaika na maonyesho haya kila mwaka na umenufaika kwenye nini, na ni mkoa gani au wilaya gani au jamii gani hainufaiki ya kutosha, na tufanye nini kuhakikisha kwamba tunamnufaisha kila mtu. Vile vile uwajibikaji katika kufanya tathmini kutusaidie kuangalia utekelezaji wa kauli mbiu kwa kuainisha mazao na bidhaa za kilimo, za mifugo na uvuvi, ambazo tena narudia kusema ni malighafi muhimu kwa viwanda vyetu. Lakini hatuna kiwanda hapa. Nilisema tutembelee kimoja cha usindikaji, najua wapo wasindikaji hapa na pale, lakini ninyi angalau National Milling iko hapa. Kwa hiyo angalau mazao ya kilimo tunasindika. Haya ya samaki na mifugo bado hatujaanza kusindika. Hiyo nayo ni viwanda ambavyo tunatakiwa kuvipata, kwa sababu tunayo hayo mazao ya kutosha, tukiondoa ile haramu ambayo sisi tunaiendesha. Baada ya kusema haya, si machache si mengi, hayo hayo. Wanasiasa wao wanapenda kusema machache wakati ameongea masaa mawili. Anaongea mpaka mnalala. Anakuja kuamsha na kusema baada ya haya machache, kwa kweli ni mengi. Mimi nimesema naweza nikatengeneza kitabu. Nikatengeneza kitabu kabisa kikatoka. Kwa hiyo baada ya haya naomba kutamka kwamba maonyesho haya ya 26 ya kilimo na sherehe za nane nane kanda ya kaskazini hapa Arusha kwenye viwanja hivi vya Themi Njiro yamefunguliwa rasmi kwa mwaka huu.